بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، نختم جولتنا العلمية في هذه الليلة بالمادة العظيمة، وهي مادة التوحيد. والكتاب الذي بين أيدينا هو كتاب التوحيد الذي هو حق الله تعالى على العبيد، لمؤلفه الإمام شيخ الإسلام مجدد القرن الثاني عشر محمد بن عبد الوهاب بن سليمان بن علي رحمه الله تعالى. Nitapenda kuianza maudhui hii kwa tarjama fupi ya mtunzi wa kitabu. Huwa katika masomo mengine tunapoanza sasa tunafanya tausifu ya almadda kwa kuelezea al-ahdafu al-amma ya madda, malengo makuu ya mada, na kukielezea kitabu na yale ambayo yanatarajiwa baada ya kukisoma kwa ujumla. Lakini pia tunataja mufradat za maudhui, nukta zile na vipengele kimoja baada ya kingine. Na pia vile vile kama ni fani inaanza sasa, tunataja mabadiu ya fani hiyo, inna mabadi'a kulli ilmin ashara au inna mabadi'a kulli fannin ashara, mpaka mwisho wake zile mabadi na mfano wa mambo kama hayo. Lakini kwenye kitabu hiki hatutafanya hivyo kwa sababu ya ukubwa wake, natakiwa kikamilike, na siku tulizonazo si nyingi. Kitabu kina milango takriban 67 na sisi tuna kiasi cha wiki tatu tu, na kitakiwa kisomwe chote kieleweke. Sasa tusirifushe maneno mwanzo tukafanya darasa mbili mfululizo, tukawa twafululiza kutoa maelezo tu na hatujaingia katika maudhui, itakuwa si sawa. Lakini kuna jambo ambalo la budda minhu, nayo ni kumuelezea mtunzi wa kitabu hiki al-Imam al-Mujaddid Sheikh al-Islam Muhammad Ibn Abdul Wahhab. Tutamueleza jina lake, kusoma kwake na mashehe zake, madhehebu yake katika itikadi na fiqhi na mfano wa hayo, ili tumuelewe ni nani, ili ukisikia huko watu wanabeza, wanatukana Wahabi, wanamtukana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, wewe tayari unamjua ni nani, na pengine ukaweza kumtetea kwa haki. Maana hao wanamtukana na kumbeza ni wahafidhina wa kudai kuwatetea mashekhe, kwamba sisi hatukubali mashekhe zetu kutukanwa, kwa nini matukana wanawazuoni? Na pengine wamekosolewa kwa haki, kwamba shekhe kakosea mahali fulani, basi hawakubali wao, shekhe iweje akosee? Lakini wao wanaweza kumtusi na kumbeza na kumsingizia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala pasi na kuona haya, wakasema wanachokitaka, jambo ambalo sisi hatukubaliani nalo.
Tutakachokikubali, mtu ameleta hujja akakosoa kwa ilmu, kuna jambo fulani kateleza hapa, akakosoa kwenye kitabu fulani, sawa sawa ni kadha wa kadha. Kama akakosea kweli sawa, huwa bashar. Na kama ni ufahamu wako wewe unayekosoa, tutakuweka sawa kwamba hujaelewa, ufahamu wako umekudanganya. Lakini si sawa kumtusi tu Muhammad ibn Abdul Wahhab hana elimu, hajui kitu. Anayesema hivyo pengine hawezi kuabiri hata 3 safahat kuandika maneno yaliyonyooka sawa sawa. Amtuhumu mtu aliandika vitabu vya ilmu akasomesha watu na da'wa yake ikaenea kwenye ulimwengu. Da'wa yake imeenea kwa sababu ya pesa tu. Wala Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alipodhihiri katika wakati wake hakukuwa na hiyo petroli. Alidhihiri katika majango huko Ubeduini huko, hakuna petroli wala hakuna gesi. Si mtu wa jana na juzi. Kwa miaka miladia kutoka kujua Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amezaliwa mwaka 1703, sio 1800 wala 900, 1703, mbali kabisa huko, na akafariki 1793 miladia hiyo, siku nyingi. Kwa miaka ya kimiladia ameishi takriban miaka 90. Kwa hiyo karne ya 18 ikaisha yote, ameishi, amezaliwa mwanzo wa karne ya 18 mpaka akafariki mwishoni mwa karne ya 18. Kwa ilipoanza 1800 yeye hayuko katika hii dunia, mpaka ikaja 1900 mpaka sasa hivi tuko 2000. Kwa ni mwanachuoni, imepita miaka mingi tangu kufariki kwake, na ana mchango mkubwa katika huu ulimwengu, afaa kuheshimiwa. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba kilichofanya da'wa yake aliyokuwa akiilingania ienee ni pesa na petroli kama mnavyodai au mnavyodhani. La, ni ule ukweli aliosimamia. Ndio leo ukawa huo unaoitwa Uwahabi, ad-da'wa al-wahabiyya kama wanavyoita, lam tatruk baita madarin wala hajarin illa dakhalatha bi'izzi azizin au dhulli dhalil, kaingia kila mahali. Sheikh Muhammad kuna haja ya kumtambulisha na watu wamjue kwa haki, kwa sababu watu wengi wapenda haki. Wale watu wa kawaida, hata wasomaji, tukiwaacha wale ambao tayari wana matatizo yao kwenye nafsi zao, hakuna dawa ya kuwapa, lakini haturidhiki kama vile wao ambavyo hawaridhiki kutukanwa mashehe zao. Sisi pia haturidhiki na hilo, lakini kukosolewa kwa haki na dalili sawa. Wanazuoni wote wanakosolewa. Maasumu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umma huu. Kwa hiyo Sheikh Muhammad yeye ni katika wanazuoni mujtahidun, wanazuoni wa Kiislamu. Anaposema maneno yake ni maneno ya kuzingatiwa na vitabu vyake viko wazi na ushahidi wa kutosheleza. Anayetaka kukosoa akosoe vitabu vyake kwa hoja na dalili. Na miongoni mwa vitabu vikubwa vilivyoandikwa katika vitabu vyake, kitabu cha aina yake katika mlango huu ni kitabu Tauhid. Kimeandikwa wakati huo, wakati wa daula as-Saudia al-ula, wakati daula ya Saudia ya kwanza ilikuwa imeenea mpaka huko Iraq, Oman, miji mbalimbali mpaka Hijaz, daula Saudia al-ula. Na ndio maana kitabu hiki mara ya kwanza kuchapishwa kimechapishwa Oman, sehemu za Ja'lana ndio kimechapishwa huko.
Nahitaji watu kufahamu hilo. Sheikh Muhammad jina lake anaitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaimana ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid At-Tamimi, Ibn Rashid At-Tamimi. Amezaliwa mwaka 1115 kwa miaka ya Hijiria, 1115 Hijiria, ambayo ni sawa na mwaka 1703 Miladia. Hijiria ambayo leo sasa tuko 1446 Miladia, ambayo leo tuko mwaka 2025. Na amefariki katika mwaka wa 1206 Hijiria, sawa na mwaka 1793. Amezaliwa Uyaina, amefariki Al-Qasim. Qasim ni mji maarufu uko baina ya Madina na Riyadh. Kusoma kwake Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, kama walivyokuwa mashekhe wengine, yeye amelisoma Qur'ani na kuhifadhi yote katika umri mdogo kabisa. Mapema alianza safari yake ya ilmu, na katika tarikhi inaonyesha kwamba alihifadhi Qur'ani yote kabla ya kufikia miaka 10. Hajafika umri wa miaka 10, kijana kashahifadhi Qur'ani yote. Si kusoma tu, kaihifadhi Qur'ani yote. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye maarifa mazuri na akili kali sana ya usomaji wa ilmu. Akasoma ilmu ya fiqh vizuri sana kwa baba yake, ambaye baba yake alikuwa ni kadhi katika mji wa Uyaina, kama vile ambavyo babu yake pia Sheikh Suleimani alikuwa ni kadhi katika mji huo huo. Kwa hiyo yeye elimu imetoka kwenye nyumba yao. Baba yake alikuwa ni mwanachuoni na babu yake kadhalika alikuwa ni mwanachuoni, tena kadhi katika mji wa Uyaina. Lakini hakutosheka kusoma kwa baba yake. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala alisafiri kwa ajili ya kuitafuta ilmu katika miji mbalimbali ya Kiislamu kwa wakati ule, kama vile mji wa Makka, mji mtukufu wa Makka alifika akasoma. Al-Madinatu an-Nabawiyya alisoma pale Madina, kisha akaenda Al-Basra huko Iraq na miji mingineyo. Katika masheikh zake wakubwa waliomsomesha, ukiacha baba yake, ni Sheikh Abdullah ibn Ibrahim ibn Saif na Al-Sheikh Al-Muhaddith Muhammad Hayat Sindi na Sheikh Al-Musnid Abdullah ibn Salim Al-Basri na Sheikh Abdul Latif Al-Afaliqi Al-Ahsai. Hawa ni baadhi katika mashekhe wake waliomsomesha sana. Madhehebu yake ni yapi? Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa akifuata madhehebu gani? Maana kuna wengine walifikia kwamba huyu kaanzisha madhehebu mapya, anapinga madhehebu nne. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala, kwa upande wa madhehebu yake, tukimsoma kupitia vitabu vyake na vitabu vya wanafunzi wake, taona mule ndani kwenye vitabu vyake kwamba yeye kwenye fiqhi alikuwa ni mwana wa chuoni anifuata madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal, Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahullah ta'ala, fiqhi. Kadhalika katika aqida madhhabu yake ni hayo ya Imam Ahmad, bal madhhab ya salaf ambayo ndio madhhab ya salaf as-salih. Hili utalifahamu kupitia vitabu vyake na vitabu vya wanafunzi wake Na wanawazuoni wakubwa walioishi katika wakati wake wakamfanyia insaf, wakasikiliza maneno yake, wakasikiliza maneno ya mahasimu na wapinzani, wakaangalia huku hawa wapinzani wanavyosema na yeye anavyosema na watu wanavyoishi, ukweli ulivyo, wakagundua hapa pana chuki hapa binafsi, ima ni ushia unawasumbua au ukhurafi unawasumbua. Kwa hiyo wanamtukana na kumsingizia yale asiyonayo. Wakatoa kauli za insafu katika hilo. Miongoni mwa waliomzungumza al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab kwa insafu ni al-Imam Muhammad bin Ali Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala. Yeye amemuelezea vizuri kabisa katika kitabu chake Al-Badr At-Tali'. Al-Imam Ash-Shawkani ana kitabu kinachoitwa Al-Badr At-Tali', kipo hata hapa maktaba kwetu, juzuu ya kwanza ukurasa wa 357. Kwenye juzuu ya kwanza ukurasa 357 Imam Shawkani alipomtaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala akasema, wakana hanbaliyan thumma talaba alhadith bil Madina المشرفة فعاد إلى نجد وصار يعمل باجتهادات جماعة من متأخر الحنابلة كابن تيمية وابن القيم وضرابهما، وهما من أشد الناس على معتقد الأموات. وقد رأيت كتابا من صاحب نجد وهو عبد العزيز بن سعود الذي هو الآن صاحب تلك الجهات، أجاب به على بعض أهل العلم، وقد كاتبه وسأله بيان ما يعتقده، فرأيت جوابه مشتملا على اعتقاد حسن موافق للكتاب والسنة، والله أعلم بحقيقة الحال. أنا سيما الإمام الشوكاني رحمه الله تعالى، Muhammad bin Abdul Wahhab alikuwa ni mfuasi wa madhehebu ya Hanbal pia, kisha akatafuta elimu ya hadithi katika mji wa Madina, kisha akarudi kwao huko Najdi, akawa anazifanyia kazi jitihada za kundi la wanawazuoni wa Kihambali waliotangulia nyuma kama Ibn Taymiyyah. Yani akawa amesoma sana vitabu vya Ibn Taymiyyah rahimahullah, kadhalika mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim akawa amezifanyia kazi vitabu hivi, amevisoma sana na akawa anayafanyia kazi na kuzifanyia kazi zile jitihadati zao. Ukijua nafasi ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika huu ulimwengu, basi hutaona hili kuwa ni geni kwamba kwanza afuate jitihadi za Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah alikuwa ni imam al-mujaddid, na katika wakati wao wanawazuoni wanaofanana fanana kidogo wanaomkaribia alikuwa ni watu watatu. Al-Imam As-Safadi rahimahullahu ta'ala akimuelezea Ibn Taymiyyah asema yeye hajui kama kuna mwanawachuoni mkubwa zaidi ya hawa wanawazuoni watatu, Al-Imamu Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid na Taqiyuddin As-Subki na Taqiyuddin Ahmad bin Abd al-Halim Al-Harrani Ibn Taymiyyah. Wanawachuoni hawa hakuna mfano wao katika zama zao wala miaka 100 kabla yao, hajawahi kutokea mwanachuoni kama wao. Na jambo la kuwa Ibn Taymiyyah ni nani katika jambo la ilmu tutakuja kueleza mara nyingine inshallah katika majalisi kama 5 mpaka 7 au zaidi ya hapo, kumuelezea Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ni nani na kwa nini watu wanampiga vita.
Kwa hiyo jambo la kuwa yeye ni mwana wa chuoni wa namna hiyo ni jambo wamelikiri mpaka maadui zake wale wenye kumpiga vita. Yeye ni mujtahid mutlaq. Kwa hiyo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab akazisoma fatawa na vitabu alivyoandika Ibn Taymiyyah rahimahullah, akawa ameathirika navyo kwa kiasi kikubwa sana. Ukiongezea na ilmu aliyosoma kwa wanawazuoni akiwemo baba yake na wengineo katika wanawazuoni wakubwa. Kwa hiyo akawa yeye anazifanyia kazi jitihada na kauli za kina al-Imam Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim na mfano wao. Na wao ni katika watu waliosimama na msimamo mkali dhidi ya wenye kuitakidi itikadi mbaya kwa wafu. Kadhalika anasema Sheikh al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah, niliwahi kukiona kitabu kutoka kwa mtawala wa Najdi ambaye ni Abdul Aziz bin Saud, ambaye yeye alikuwa ndiye mtawala katika sehemu hizo, kwa sababu naye pia alikuwa na ilmu. Alipoulizwa maswali akawa anawajibu baadhi ya wanawazuoni waliomwandikia wakimuuliza ubainifu wa kile anachokiitakidi. Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala si mtu wa ovyo ovyo, asema nikaiona kuwa jawabu yake imebeba itikadi nzuri inayoafikiana na kitabu, yani Qur'ani na Sunna, na Allah ndiye anajua hakika ya hali. Na hivyo ndio ilivyokuwa itikadi yao. Na wengineo katika waliobainisha itikadi hiyo ni al-Imamu Muhammad bin Hassan al-Hajawi na kadhalika al-Imamu As-Sayyid Shukri al-Alusi. Anasema al-Imamu Shukri al-Alusi rahimahullahu ta'ala, ambaye ni katika wanawazuoni wakubwa wa huko Iraqi, anasema walhasil ala madhhabihim fi usul ad-din madhhabu ahli sunnati wal jamaa, wa anna tariqatahum tariqatu as-salaf التي هي الطريق الأسلم بل الأحكم، وأنهم في الفروع على مذهب الإمام أحمد بن حنبل نظر الله وجهه، ولا ينكرون على من قلد أحدا من الأئمة الأربعة. Haya ni maneno ya Imam As-Sayyid Shukri Al-Alusi. Kwa hiyo ng'ang'ania tu maneno ya shekhe wako ambaye wala hamjui Muhammad bin Abdul Wahhab, kwa kuwa hakumsoma, amesoma vitabu vya maadui. Ng'ang'ania tu maneno hayo, tukana, sema unachokiweza. Lakini hawa wanawazuoni walioishi katika asri yake wakasoma maandiko yake na wakayasoma maandiko ya wafuasi waliomkubali Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, anasema kwa ujumla madhehebu yao hao watu wa Najdi katika misingi ya dini ni madhehebu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Wewe usiseme kwamba hawa Mawahabi sio ahli, hata haidhuru. Tunazungumza hakika ya kihistoria inayoelezwa kutoka kwa wanawazuoni. Huyu ni mwanachuoni kutoka Iraqi, na yule wa kwanza ni mwanachuoni kutoka Yaman. Imamu Shaukani anajulikana, Imamu Said Shukri al-Alusi anajulikana ni nani. Sasa wewe toka huko alafu sema hakuna, itasaidia nini sasa? Toka utakotoka, umekuja huko baada ya miaka 200 alafu useme utakayosema, itasaidia nini? Na dawa inazidi kuenea kila mahali, kila nyumba itaingia dawa hii. Hii dawa kila wanapoipiga vita watu itaingia kila mji na kila kijiji na kila nyumba, bi'izzi azizin au dhulli dhalilin. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema al-Imam Shukri, Sayyid Shukri al-Alusi, kwa ujumla madhehebu yao katika misingi ya dini ni madhehebu ya Ahli Sunnah wal Jamaa, na mfumo wao na njia yao ni njia ya as-salaf. Wao wanafuata njia ya salaf ambayo ndiyo njia iliyo salama zaidi na ndiyo njia iliyo na ufanisi zaidi. Na wao katika furui za dini na matawi ya dini, wao katika madhhabu ya Imam Ahmad bin Hanbal, Allah autie nuru uso wake, na wala hawampingi yoyote anayemfuata mmoja kati ya maimamu wanne.
Yule akimfuata Abu Hanifa, yule akamfuata Shafi'i, yule akamfuata Malik, wao hawapingi hilo. Wanachokipinga ni ukhurafi na bid'a katika dini, shirkiyat, ndio yanayopingwa na ugomvi uko hapo. Haya ameyasema kwenye kitabu chake kinachoitwa Tarikhu Najd cha Sayyid Mahmud Shukri Al-Alusi kwenye ukurasa wa 51 kilichochapishwa na Al-Maktabatu Thaqafatu Ad-Diniya huko Cairo. Kitabu kipo pale maktaba, risala ndogo Tarikhu Najd. Si mambo ya kizushi zushi tu, la, ni maneno yamezungumzwa na wanawazuoni na vitabu vyake vipo. Kadhalika katika aliyosema mwisho akafikia kusema ghaira annahum fi ba'd al-masail idha sahha lahum nassun jaliyun min kitabin aw sunnatin ghairi mansukhin wala mukhassasin wala mu'aradin biaqwa minhu وقال به أحد الأئمة الأربعة أخذوا به وتركوا المذهب كإرث الجد والإخوة فإنهم يقدمون الجد بالإرث وإن خالف مذهب الحنابلة. Katika maneno mazuri ambayo amemalizia kuonyesha kwamba ni mtu amewasoma akawajua hao wanaotuhumiwa na kina Dahlani kwamba hawa wameleta madhehebu mpya, madhehebu ya tano, almadhhabu alkhamis, wanapinga madhehebu nyingine, wanakufurisha Waislamu wote mpaka karne ya sita wote makafiri. Al-Imamu Al-Alusi rahimahullahu ta'ala anasema hawa wanaotukanwa hivi, isipokuwa wao katika baadhi ya masala kama litakaposihi kwao andiko lolote la wazi la kitabu, yani Qur'ani, au andiko la sunna, na likawa andiko hilo halikufutwa, sio mansukh, wala halikuhusishwa, si mukhassas, wala halikupingana na dalili iliyo na nguvu zaidi kuliko nasi hiyo, na ikawa kauli hiyo ameisema mmoja kati ya maimamu wanne, huwa wao wanaichukua kauli hiyo na wanaachana na madhhab. Yani wakati mwingine wanaweza kuachana na yale madhehebu yao ya Hanbali kwa sababu tu alimamu Shafi katika masala fulani amesema kauli fulani na kauli yake ina nguvu kwa mujibu wa dalili. Wanaweza kuyaacha madhhabi ya Hanbal wakashika kauli ya imamu katika maimamu wa Kimalikia, labda Ibn Abdul Barr ametaja maneno kadhaa na kauli fulani kaitia nguvu, au al-Imamu Abu al-Walid al-Baji au Ibn Rushd al-Hafid akataja kauli na dalili zenye nguvu, pamoja na kwamba yeye ni mwanachuoni wa Kimaliki na wao madhehebu yao ya Kihambal, wao wataangalia ile dalili iliyokuja na ile kauli ya wanachuoni, wao wataifanyia kazi na wataachana na madhehebu katika hilo. Na ndio msimamo wa sawa sawa. Ukiangalia, ukisoma maneno ya wanawazuoni almuhaqqiqun, miongoni mwa hao ni al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika vitabu vyake kama al-Majmu' na ar-Rawdha, anawahusia Waislamu washikamane na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikiwa ibainikia dalili iliyo na nguvu na imefanywa kazi na mmoja katika wanawazuoni, wasisite kuifuata kauli hiyo na kuachana na madhehebu. Yeye ni Mshafi lakini asema hivyo. Ndio haya ambao walikuwa wakiyafanya Imamu Muhammad bin Abdul Wahhab, kadhalika hao wanaitwa mawahabi. Sasa huko si kutoka katika madhehebu, huko ni kufuata dalili na ndio kubaki katika madhehebu, hakuna taasub. Kwa hiyo anaeleza ya kwamba ikitokea hilo wanafanya hivyo. Na mfano akatoa mfano, kwa mfano ni masala ya kurithi, babu akiwepo pamoja na ndugu. Masala haya ni maarufu katika vitabu vya faraidh, watu wanasoma mirathi wanajua kuna masalatul jaddi wal ikhwa. Je, jadd ni kama baba? Babu ni baba au la katika mirathi? Kauli ya baadhi ya madhehebu kama Hanabila, Shafiia wanampa daraja nyingine babu. Kuna njia kama tatu wanazitumia katika masala ya ikhwa na aljad. Njia ya kwanza, semeni haraka haraka. Nani anasema? Unisikie?
Almuqasama, kwa sababu hawaoni kwamba jaddu ni kama abu, kwa sababu baba akiwepo pamoja na ndugu, wale ndugu wote hawarithi, wanapomoka. Kuna hajibu pale ya hirmani, kwa sababu baba yupo. Yani kaka yako akifariki wewe na baba yupo, wewe upate kitu, si baba yupo. Sasa tumfanye kwamba baba hayupo, yuko babu. Madhhabi ya Shafi'ia wanasema patakuwa na mukasama hapo, huyu babu huyu sio kama baba, wale watarithi pia, lakini kwa mukasama, au thuluthu jamii almali au sudusu albaqi, thuluthu albaqi au sudus السدس. Sawa, pana njia tatu. Sasa kauli iliyo na nguvu iliyowadhihirikia hawa kwa mujibu wa dalili ni kwamba babu na baba ni kitu kimoja tu. Madhehebu nyingine za ile hivi na ndio zenye nguvu, na wao wakashika hilo. Sasa kuna tatizo hapo? Hapo hakuna matatizo, eh? Kwa hiyo hili akawa alimamu amelieleza, wanamtanguliza babu katika kurithi, hata kama hilo linatofautiana madhehebu ya Hanbal. Haya ameeleza kwenye kitabu hicho nilichokitaja kuanzia ukurasa wa 51 mpaka 52, Tarikhu Najd. Tuachane na mambo hayo. Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, hili ni jambo muhimu sana ili tuone nafasi ya hiki kitabu. Nukta hii inazungumzia hali ya kijamii katika miji yake kwa upande wa itikadi na imani. Mwaka 1703 alipozaliwa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab huko Al-Uyaina, watu wa ile miji walikuwa wana itikadi gani na wana imani zipi katika mambo? Pia hali hiyo irudishe katika miji yetu. Watu wa Najdi katika zama za Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala hawakutofautiana sana na watu miji mingine ya Kiislamu. Kuna baadhi ya itikadi potofu na imani za kishirikina zilienea kwa kasi. Itikadi potofu na baadhi ya itikadi za kishirikina. Watu walizama kwenye matambiko huko Uyaina, ambapo katika miji yetu matambiko pia yapo. Watu walizama kwenye kuamini mizimu na kutufu makaburi na kuomba waliokufa, ima kwa dhati zao au kupitia jahi zao, kwa maana kwamba kwenye hayo makaburi na hao wafu watapata nafahat na albarakat, kwa hiyo wanakwenda kuomba hapo. Lakini uzushi ulikuwa umeenea sana, na watu walikuwa wakifanya dhulma, wakipigana, wanyonge walikuwa wakidhulumiwa, na mwenye nguvu ndiye mwenye haki. Wanaeleza baadhi wanaochuoni kama al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala anasema, wakanat tilka albiladu qad alat alaiha umuru aljahiliya wa sara alislamu fiha ghariban. Haya si maneno kwamba aeleza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yeye au kuna watu katika wafuasi wake wanaeleza, ni mwanawachuoni huyu anaeleza kwenye kitabu chake Al-Badru Tali. Nimesema hiki kitabu kipo na pale maktaba kwetu kipo Al-Badru Tali. Anasema wakanat tilka albiladu qad alat alaiha umuru aljahiliya, na miji hiyo ilikuwa imezidiwa na mambo ya kijahilia, mambo ya jahilia yamekuwa juu. Wasara alislamu fiha ghariba, na Uislamu ulikuwa mgeni katika miji hiyo. Al-Badru Tali juzi wa kwanza ukurasa wa 182. Hiyo ndiyo hali ya Najd ilivyokuwa kwa wakati wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Na hilo halitofautiani sana na miji yetu. Ukiangalia hata katika umma ambao wa pwani ya Afrika Mashariki, utaona watu wengi wanaojinasibisha na Uislamu wanayafanya mambo ambayo misingi yake au taratibu zake ni kinyume kabisa na Uislamu, kama watu kuomba mizimu na kuitambikia, jambo ambalo sio kwamba ni ujahili tu wa zama hizi, bali ni shirki na ni kinyume na kumwamini Allah.
ambaye yeye ndiye anastahili peke yake kuombwa. Na bila shaka kufanya hivyo ni kinyume na tauhid. Sasa katika miji yetu wako wanaofanya matambiko, wakaomba kwa Kinyamkera, Mikole, Mwanambago, Kabugo, na mambo mengine na mizimu mingine ambayo watu wanakwenda kuitambika, wakachinja wanyama hapo kwenye makaburi ya watu waliokufa zamani, kwamba ili wafanikiwe kwenye mambo yao au waondoshewe mabalaa yanayowasibu. Haya ndio mafunzo ya Uislamu au ni mila ya makabila? Uislamu wafundisha hivi kwamba mkipatwa na matatizo chukueni ng'ombe mwende kwenye makaburi ya mababu mkachinje, mwage damu pale. Hii ni ibada ya kuabudu mizimu, ni jambo lisilofaa, na wanawazuoni wanalieleza wazi kwenye vitabu vyao. Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo yalienea katika sehemu zao, ni kinyume na tauhid, yani kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo huko Najd naye alikuwa mambo ndio hayo hayo. Jamaa walikuwa wakifanya matambiko kwenye mapango, kwenye miti na kwenye makaburi, na wengine walikuwa wakienda kwenye kaburi la sahaba Zaid ibn Khattab radhiyallahu anhu, ambaye ni ndugu yake sahaba Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa walikuwa wakienda pale na kuomba, wakiomba mali, waomba watoto kwa wale ambao hawajajaliwa watoto, wakiomba uponywa maradhi kwa wale wenye maradhi, na wengine wakiomba waondoshewe shida mbalimbali, ambao si utaratibu wa Kiislamu. Katika mji unaoitwa mji wa Al-Fida, wanaume kwa wanawake walikuwa wakienda kwenye mtende dume, lakini hasa hasa wanawake, lakini walikuwa wakienda kwenye mtende dume, jitende moja kubwa dume limekomaa, hauzai, wakienda hapo kwa ajili ya kuomba watoto na kutabaruk, hasa wanawake waliochelewa kuolewa wanakwenda kuomba hapo waume wa kuwaoa, huku wakisema ya fahala alfuhuli uridu zawjan qabla hawli alhawl au qabla an yahula alhawl, ya fahala alfuhul uridu zawjan qabla an yahula alhawl, ewe dume wa madume wewe, mimi nataka mume kabla ya kusha mwaka. Anamwambia nani? Anakwenda kuuambia mtende. Haya wanawazuoni wanaeleza kwamba ilikuwa yakifanyika huko Dir'ia, na wengine wakaenda kuabudu mapango wakiitakidi kwamba asili yake mapango hayo ni mwanamke anaitwa Binti Amir. Pango hilo wanadai kuwa mwanamke huyo alipiga ukelele wa kuomba msaada kwa Allah amnusuru dhidi ya dhulma ya watu waovu, ndipo Allah alipomfungulia hilo pango naye akaingia humo. Kwa watu wakawa wanakwenda kuomba pale na kuabudu. Sasa huu ndio mujtama ambao Shekhe rahimahullahu ta'ala aliukuta na watu wana itikadi kama hizo. Kwa hiyo yeye alichokifanya baada ya kusoma, alirudi katika mji wake na kuanza kuwalingania watu waache mambo yale na badala yake wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na wamuombe yeye tu bila ya kumshirikisha na chochote. Kadhalika mujtamaa ule ni kama hii mujtamaa wetu, mtu Muislamu lakini haswali, akifika Ramadhani ndio atajifanya afunga, lakini siku zote ni tayari kuswala. Watu wajinga hata katika mambo madogo madogo kwenye Uislamu. Hii ndio jamii aliyoikuta pale, na haya yanaelezwa na wanawazuoni. Huyu huyu alimamu Shaukani anatueleza habari hiyo kwenye kitabu chake hicho Al-Badru Tali. Anaelezea hili, na ukiyataka maelezo yake kwenye Al-Badru Tali kwenye juzu ya kwanza ukurasa wa 356, Al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala anaeleza, asema katika mambo muhimu anayoyataja, anasema waman dakhala tahta hawzatihi aqama as-salata waz-zakata was-siyama wa sa'ira sha'air al-islam wa dakhala fi ta'atihi min arab ash-sham as-sakinina ma bayna al-Hijaz wa Sa'da غالبهم إما رغبة وإما رهبة وصاروا Muqimina li fara'id ad-din ba'da an kanu la ya'rifuna min al-islam shay'a wala yaqumuna bi shay'in min wajibatihi illa mujarrad at-takallum bi lafdhi ash-shahadatayn ala ma fi lafdhihim biha min 'iwaj, wa bil jumla fakanu jahiliyatan jahla kama tawatarat bidhalika al-akhbaru ilayna. Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah ta'ala anasema, na yoyote aliyeingia kwenye himaya yake ikawa ameikubali dawa ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab na akawa katika utawala wa yule mtawala aliyekuwa katika wakati ule. Hapa alikuwa anamzungumzia al-Imamu mtawala wa wakati ule alikuwa ni Abdulaziz bin Saud. Kwa hiyo aliyeingia katika utawala akawa amekubali, maana ikawa kuna miji sasa ajisalimisha, bwana sisi kutoka tuo chini ya utawala wenu. Ni dola ile ya Saudia ikawa inatanuka inatanuka, wanaingia wanakuja kwa khiari zao, wanaingia katika dawa na wanakuwa chini ya mtawala yule. Sasa anasema na yule anayeingia katika himaya yake huwa anasimamisha swala, anatoa zaka, anafunga, anatekeleza nembo nyingine zilizobakia za Uislamu. Waliingia katika utawala wake Waarabu wa Sham wanaoishi katika maeneo baina ya Hijaz, yani Maka na Madina, mpaka Saada Yemen. Waarabu wengi waliingia katika himaya yao na katika dawa walikubali, na wengi wao waliingia ima kwa mapenzi na wengine au kwa kuogopa. Hapa pana maelezo marefu juu ya jambo hili. Na wakawa wanasimamisha faraidh za dini baada ya kuwa hawajui kitu chochote katika Uislamu. Yaani watu wapo tu wameachwa, wataambiwa sasa kuna hauli, basi wanakwenda kuja hauli, sasa kuna hiki, lakini ile dini yenyewe pia hawaijui. Muadhamu wao utakuta Waarabu lakini hawajui kusoma Qur'an, kama ilivyokuwa katika baadhi ya miji, mtu Muislamu lakini hajui chochote. Fatiha yake ya matatizo, anasoma Fatiha kama ana mapengo, sema hana jino moja katika mdomo wake, hajui kusoma, hakujifunza. Madrasa alipokwenda alikwenda kucheza. Watoto wengi wapelekwa madrasa, lakini walimu wameshindwa kuwasomesha wakajua Qur'an. Sasa suala la kwamba watu hawajui Qur'ani sio tusi la kuwazulia watu. Wewe ukitaka ukilijua hilo, watu wengi ambao sasa washakuwa wazee waliozaliwa kwenye mwanzoni ya miaka ya 70 au 60 au 50 au 40 au 30, wengi wao hawajui Qur'an. Waulize tu. Na ukiona ajua basi kwa bahati. Nazungumza katika baadhi ya miji, baadhi ya miji wapata bahati ya kusoma Qur'an. Lakini wao pia Waislamu, wao wasiojua Qur'an. Sikwambii kujua maana, ile kuisoma tu. Na mwenyewe hana neno, shehe wake shamwambia hana neno. Kwa aishi hivyo hivyo hana neno. Sasa mujtamaa huu tulionao basi ni kama ule ulikuwa. Ikawa watu hawajifunzi dini, ni wajinga. Sheikh hapa anasema, Imam Shawkani anasema hivyo, wala hawatekelezi yaliyo wajibu isipokuwa kutamka shahada mbili pamoja na upogo au kupinda kulikuwa kuwepo kwenye matamshi yao. Sababu tupu. Yaani mambo yafanywa kinyume nyume. Kwa mfano leo katika miji yetu sasa hivi mambo yamepungua. Si sunna ya Mtume SAW salam amefundisha kwamba mtu akipata mtoto ikifika siku ya 7, kama mtoto wa kiume amchinjie mbuzi wawili au kondoo wawili, sio? Kama wa kike mbuzi mmoja au kondoo mmoja, sawa? Sasa zamani humu, si zamani hiyo ya mkoloni, hapa juzi tu kurudi nyuma, mtu akipata mtoto hafanyi akika, asubiri siku ya 40, siku ya 40 sio siku ya 7, siku ya 40 mtoto ndo anyolewe, kisha atolewe nje na kuja na kikundi cha kupiga ngoma maulidi, atolewe kwa maulidi pale. Sasa hii nini? Hiyo hakika ndio hii ya 40, kwamba leo nini? Maulidi ya kutolewa mtoto. Maulidi ya kutolewa mtoto ndio yapi? Yaani watu wanageuza geuza mambo. Sasa ukija jamani, hapa sio hivi, mtoto atakiwa achinjiwe.
Siku ya saba, ikipita saba ya kwanza basi ya pili, ikipita ya pili basi ya tatu. Haya mambo ya kusubiri mpaka siku ya 40 ndio atolewe, wala hakuna kuchinja, hakuna chochote, ni kula vikokoto tu. Mmetoa wapi? Basi ni shida kubwa. Hawajua nyinyi mawahabi kila kitu mapinga. Nyinyi mmetoa wapi? Kwani hii dini ya Paulo? Hii si dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kafundishaje kwani? Mmefahamu? Kwa hiyo mambo kama haya yaliyo kinyume nyume ndio mambo aliyokuta katika jamii yake. Na yeye kashasoma, na mashehe sio kwamba alikuwa hawajui, wamekaa kimya, pengine na wao waliyekuta mambo kama hayo. Yeye akawa yakemea, Allah akampa ujasiri wa kuyakemea. Hapo ndio kwenye shida, akapewa majina yote mabaya kwamba jamani sio hivi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akalitia kabuli jambo lake, mji wake ukabadilika, ikawa watu wote wanajishughulisha na ilmu, humpati katika wao mjinga. Na haya si kwamba wanajisifu wao, maadui zao pia wanawaelezea hivyo, kwamba ikawa ukifika katika miji ambayo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab au wanafunzi wake wana nguvu, wao ni elimu tu, wanasomesha kikweli kweli, mpaka wale wajinga wao, wale watu wa kawaida, Qur'ani haimshindi. Ukitaka hadithi atakupa na maana yake, misingi ya tauhidi anaijua, mkimchokoza kwenye nahwu ajua, hawana shida. Haya ndiyo mambo ambayo wanawazuoni wanaeleza. Kwa hiyo zile elimu za kawaida kwao zikawa ni za kawaida kweli, ambazo katika baadhi ya miji elimu hizo ndio elimu za mashekhe wakubwa, lakini wao wale watu wa kawaida wao alhamdulillah, humdanganyi mtu tena na mambo ya Qur'ani na kadha, adhkari, hivi vitu vinajulikana. Hili ni kwa ushuhuda hata wa wale maadui zao. Sasa kuna mengine mengi inshallah tutakuja kueleza mara nyingine katika majalisi nyinginezo kuhusu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sisi tunaona kwamba tuna haki ya kumwelezea kiundani zaidi na kwa ufasaha zaidi, na hatujatimiza wajibu huo. Sio yeye tu, hata al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah hatujawahi kumweleza vile ipasavyo. Na watu hawa wana mambo makubwa mengi ya kujifunza katika Uislamu, tofauti na vile wanavyozungumza maadui, wakazungumza kwa chuki na uhasidi na ujinga, kutokujua, wakayazungumza mengi. Kwa hiyo paadhiniwe, alafu tusome yaliyomo ndani ya kitabu chake baada ya kujua hayo kwa ufupi. Hapa nimejitahidi sana nifanye kwa ufupi, na kuna mengi tumeyaacha, na hili liko wazi linajulikana. Kwa hiyo insha Allah baada al-adhan tutasoma sehemu katika kitabu,